Kwamba utalii ni fursa, na kama ambavyo tunafahamu mkoa wa Arusha ndio kitovu cha utalii, hivyo wana kila sababu ya kupata mafunzo kupitia chuo chetu cha taifa cha utalii na branches zake ambazo zipo mikoa mbalimbali nchini. Wakipata taaluma ile itawasaidia wao kwanza kuweza kujua namna ya kuhandle wageni wa kimataifa, lakini itawasaidia kuwa na certificate ambazo zitakuwa approved na serikali kupitia chuo husika, kwamba wanaweza wakaajirika popote katika hoteli yoyote ya nyota 5, nyota 4, nyota 3 na hoteli nyinginezo. Lakini hata watalii watapata huduma bora ambazo zitakuwa zinalingana na mataifa mbalimbali. Kwa hiyo nitoe wito kwa vijana na wadau wa utalii, twende tukapate mafunzo, tusifanye mambo kienyeji, sio kwamba tunafanya kwa uzoefu au kwa namna nyingine. Elimu ni jambo la msingi sana, hasa katika sekta hii ya utalii. Kama unavyofahamu, Mheshimiwa Rais amewekeza nguvu kubwa sana kuinua utalii ndani ya nchi yetu mpaka ikapelekea amekafanya movie ya The Royal Tour. Lengo ni kuhamasisha mataifa ya nje kuweza kuja ndani ya nchi yetu, na matunda yake yameonekana. Kwanza, mapato ya serikali kupitia utalii yamepanda sana, lakini leo tunapozungumza mji wetu wa Arusha umejaa hoteli. Hakuna hoteli ambayo utaipata hapa, watalii wameshajaa. Ukienda Karatu ni hivyo hivyo. Kwa hiyo jambo kubwa ni kwamba tutumie fursa zilizopo vizuri, lakini lazima tujue utalii ukiimarika, mwananchi wa kawaida anapata fedha kwa namna gani? Mtalii anatoka Ufaransa mfano au Marekani au mataifa ya nje, anapopanda ndege kuja Tanzania, anapotua tu tayari nchi yetu inapata fedha. Moja, watatumia usafiri ndani ya nchi yetu, magari yetu, madereva wetu wanaohusika na usafirishaji watapata fedha, watatunza familia. Lakini wanapoenda mbugani watalipa kodi ya serikali. Kodi ile ikikusanywa, ndio mwananchi atapata barabara, atapata maji, atapata umeme na miundombinu nyingine ya afya. Lakini mtalii akija hapa Arusha akalala hoteli zetu, mfano Kibo, Gran Melia au pale Mount Meru, akilala pale, wahudumu wanaosifu hotelini watalipwa mishahara.
Pale ni afisa masoko Chuo cha Taifa cha Utalii, na Chuo cha Taifa cha Utalii kina campus Arusha, Dar es Salaam na Mwanza, na leo tuko katika event ya Tanzania Samia Connect. Kama mnavyojua Mheshimiwa Rais alifanya filamu ya Tanzania The Royal Tour, na bila kuwa na Chuo cha Taifa cha Utalii ile filamu itakuwa haiwezi kukamilika sana, kwa sababu sisi ndio tunaozalisha wahudumu katika sekta ya utalii. Tunazalisha tour guides, tunazalisha wapishi, tunazalisha watu wa bakery and pastry, au watu wote wanaenda kutoa huduma katika sekta ya utalii. Sisi ndio tunatoa elimu katika sekta ya utalii kwa ngazi ya certificate mpaka diploma, na tunafanya hatua hizi zote kuhakikisha kwamba jitihada zote za Mheshimiwa Rais katika kutangaza utalii zinatimilika. Mheshimiwa Rais yeye ndio rais wa kwanza katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuchukua hatua madhubuti kutangaza utalii katika nchi yetu, kwa sababu utalii unachangia hatua kubwa katika pato la taifa. Na leo tuko hapa, mnamwona Mheshimiwa mkuu wa mkoa ametembelea banda letu, wanatusaidia kuhakikisha kwamba chuo chetu kinafahamika katika ardhi yote ya Tanzania. Na kwa sasa hivi chuo kipo katika kipindi cha udahili, na tunawakaribisha Watanzania wote, wanafunzi wote waliomaliza form 4 na form 6 wanakaribishwa kuja kujiunga na Chuo cha Taifa cha Utalii. Kama mnavyoona wanafunzi wanaotoa huduma hapa ni mpango au mradi ambao unafadhiliwa na Ofisi ya Waziri Mkuu kwa Watanzania, hawalipi chochote. Ofisi ya Waziri Mkuu inatoa fedha za kuwasomesha kwa muda mfupi, na baada ya hapo chuo kinawapeleka katika hoteli za utalii, tunawapeleka katika hifadhi za taifa, tunawapeleka katika misitu yetu, wanafunzi hao wajifunze kwa vitendo.
Pia naitwa Priska Melek Nanyaro, nasoma chuo cha National College of Tourism kipo Sakina. Tunapenda kumshukuru Waziri Mkuu kwa kutupa fursa hii ya kusoma. Tunajifunza mambo mbalimbali. Kwa mfano mimi nasoma kozi ya tour guide. Utalii kwa Arusha ni sekta ambayo imeshika namba katika sekta ya utalii. Tunapokea wageni mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali, na utalii unatuongezea pato la nchi, na tunakutana na watu wengi, unabadilishana na mawazo na watu mbalimbali.